Haya ni hali halisi ambayo imejitokeza leo jijini Dar es Salaam. Mapema leo serikali iliombwa kutafuta njia za kupambana na ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara hapa nchini, pamoja na kuacha kuwalazimisha madereva ambao leseni zao zinakwisha muda wake kwenda kusoma ndipo wapate tena leseni. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma inafafanua zaidi.
Baadhi ya madereva na wapiga debe katika stendi kuu ya mabasi hapa manispaa Musoma mkoani Mara wametoa ombi hilo muda mfupi baada ya kusitisha mgomo wa mabasi ya kusafirisha abiria kumalizika.
Kwamba dereva leseni yake inapoisha anatakiwa aende shuleni tena. Umeona? Hata gharama za kwenda shuleni, kwanza kwenda shuleni, mtu ametoka shuleni tena arudi shuleni, hicho kitu kikawa kigumu. Alafu pili, gharama ikawa kubwa.
Hizi gharama ambazo wanasema sasa hivi dereva akasome, unakuta na ajira ya dereva haijulikani, kwa sababu madereva wengine wanakuta ni dei wake. Mwaka jana si mwaka juzi wamesoma kwa 300,000. Leo hii tena mtu asome kwa 500,000 inakuwa ni karibia 800,000. Na hapo hapo anapoenda Dar es Salaam, hapa alipo malipo yake ni shilingi 10,000 kwa siku.
Mgomo wa madereva mimi naona wako sawa, kwa sababu serikali inashinikiza watu wakasome wakati uwezo wa kusoma haupo, gharama zimekuwa kubwa.
Katika kuelezea hali ya mgomo na ajali za mara kwa mara hapa nchini, mmoja wa madereva wa mabasi yaendayo mikoani Bwana Bakari Chacha amesema serikali inapaswa kuangalia uingizaji wa vipuli na matairi yanayoingizwa hapa nchini, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi mwandamizi Philip Kalangi akihimiza kuwepo kwa hali ya amani katika stendi hiyo.
Serikali isitupigie kelele sisi madereva. Cha msingi iangalie na uingizaji wa tairi na vipuli vya magari vinavyoingia nchini. Tairi nyingi zinakuwa kuiva, unafunga tairi bado mpya inakuja inabasti. Sasa tairi inapobasti, wewe kama dereva au yeye kama huyo anayelalamika dereva anasababisha ajali kwa mwendo kasi. Tairi inapobasti yeye anafanyaje? Yuko ndani ya gari.
Kuna gari ndogo zinasafiri zinaenda wapi na wapi, tukikukamata tunakuchukulia hatua. Sawa bwana?
Hiyo ni sawa.
Kwa madereva au na kwa watu wengine, waache watu wafanye shughuli zao. Kama una madai yako ufate taratibu, sio kuleta fujo.
Toka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi.